Sehemu yoyote ambapo watu wanakataa ukweli usemwe, pana shida. Watu wa Mungu hawayuni. Naomba niseme hili ambalo liko moyoni mwangu. Kama litaniletea shida, nitatekwa, nitauawa, sawa. Lakini ukweli nimesema. Mimi ni mtu ambaye siwezi kuishi kwenye uongo. Nimeshindwa kabisa. Alafu pia nimeshindwa kuwa muoga penye ukweli. Yaani uoga ni kitu ambacho kwangu hakina nafasi endapo ninachokisema ni cha ukweli. Watu wa Mungu, Watanzania wengi tunateseka uongo uongo, kiuchumi, kiafya, tunateseka sana. Wangapi hapa mkienda hospitalini mnanyanyaswa japokuwa mna bima? Wengi umekata bima yako lakini ukienda upati huduma, si ndio? Wangapi hapa tunafanya biashara lakini mambo ya kodi yanatunyosha kupita maelezo? Wengi. Yaani ni Watanzania, karibia Watanzania robo tatu. Sasa kama Watanzania robo tatu tunateseka, alafu robo wa Tanzania ndo wana chop life, kwa nini tusiandamane tukasikilizwa? Shida iko hapa. Watu hawataki kuambia ukweli, na tukisema ukweli, ukweli huu unatutokea puani, sio vizuri. Sasa tuna tofauti gani na mateka? Tuna tofauti gani na watu ambao wametekwa huko nchi za watu wanaishi? Ukitaka kusema lolote, ukitaka kusema utatekwa, utauliwa, utafanywaje? Sasa hiyo sio sawa. Tutakuwa tunaishi kwenye nchi ya aina gani kama mtu kuzungumza mawazo yake au kusema kinachomkera kitamsababisha atekwe? Watu wa Mungu, huu ni wakati wetu. Vijana wenzangu, tusipofanya tarehe 29 hatutaweza kufanya tena. Ifike mahali itoshe. Oh, tutakufa. Ndio tutakufa. Nani ataishi milele? Ni lazima wengine tuwe kafara ili wengine wapate kusaidika. Watu wa Mungu, mimi nitainuka na bango langu, nitaingia hapo barabarani kusema yaliyo moyoni mwangu. Kama nitauawa sawa, lakini naomba tu niwaambie hivi, mtaniua kwenye huu ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho nitawatafuta na nitawapata. Watu wa Mungu, nawapenda sana, stay safe. Tuungane kama Watanzania kutetea haki zetu. Kwaherini.
Hiyo mbinu tuwatoe kwa nguvu. Yaani kutoka sasa hivi ni kwa nguvu sasa. Kwa sababu sasa yani vigezo vyote wanaua, wanateka. Hawasingetaki wewe mtu huku unaomba kura, huku unateka watu unaua. Jamani, si hii kitu ipo duniani kuna hii kitu ipo kweli? Wewe unaomba upigiwe kura, huku unateka watu. Kweli hii kitu ipo kweli, iko sawa kweli? Hii kitu iko sawa? Yaani unaonyesha jinsi gani wewe ni, yani jinsi gani wewe ni mkatili, alafu bado tena unataka kutuongoza tena kikatili hivyo hivyo. Na ndio maana unaona hata ma CCM mengine anakuja hapa. Yaani unajua sisi hapa tuna ule tuseme ni uchawa, sijui ni uchawa ni upumbavu ule, umeona? Kwa sababu sisi unapo mwenzako anavyoumia, inatakiwa uumie, yaani ucheze, uplay ile part yake. Umeona? Angekuwa ni ndugu yake huyu anakuja kucomment hapo ametekwa, angepata nguvu ya kucomment.
Hawezi.
Sasa sisi tuna selfish, yani tuna ubinafsi, na ndio kitu ambacho mimi hata nahimiza wenzangu. Kenya mmeweza kwa sababu gani? Kenya mmeweza kwa sababu tayari mna mshikamano. Umeona? Hamna polisi anaweza kuja Kenya akamshika mtu akaondoka naye hivi hivi. Lakini Tanzania mtu anashikwa kwenye soko, watu wanaangalia tu. Umeona? Mtu kwa sababu ni polisi, kama kuna mtu alishushwa kwenye basi la watu 60, wanaangalia tu. Mtu ameshushwa, kesho yake anakutwa ametupwa huko amekufa. Na kati pale pale wangetakuwa wazuie pale pale. Mshaona? Polisi hawezi kupiga risasi hadharani akamuua mtu. Umeona? Wanatishiwa, hata kurekodi mtu hata hajarekodi kwenye simu. Na wangeshika tu simu pale basi zima wangeshika simu, wangeokoa maisha ya yule mzee. Lakini walikaa akatulia, mchana kweupe, basi ikasimamishwa, mtu akatolewa akaenda. Yani hiyo kitu naipiga sana vita kwenye live zote. Ubinafsi. Ubinafsi ni mbaya sana. Umeona? Ubinafsi. Kenya mmeweza kwa sababu Kenya kwa jinsi mlivyopata uhuru, kwa jinsi mlivyopambana mmeweza. Na sisi tutajifunza, tutaweza. Tutaweza, na tunataka tuonyeshe dunia hiyo tarehe 29 Tanzania tukoje. Kweli.
Hello,
Halo, halo.
hello,
Karibu.
hello peoples.
Yes.
Karibu Mari.
Asante, habari zenu?
Salam, salam.
Ndio, samahani na mimi nichangie kidogo.
Karibu.
Mi nimekaa Kenya. Unajua Wakenya walijifunza, ndio maana baba alifunza Wakenya ujasiri. Mkenya haogopi. Sisi katika demokrasia yetu, yani tuna ule uoga. Kwa hivyo tuombe Mungu sana sana, tutashinda kwa yote.
Najua, naomba nikusahihishe kidogo.
Ndio.
Sisi sidhani kama sisi ni waoga, sidhani, ila sisi sidhani, yani kitu unachoniambia ni waoga, hapana.
Mm.
Sisi ni
Demokrasia yetu huwezi ukalinganisha na ya Mkenya. Mi nimesomea Kenya, ni Mtanzania ila nimesomea Kenya.
Hatuna demokrasia. Tuna demokrasia gani kama tuna chama kimoja ambacho ni hicho kinaweza kikaongoza mahakama, polisi, kikaongoza kila kitu?
Mm, mm,
Siwezi sema una demokrasia, maana demokrasia maana yake ni nini?
mm.
Maana demokrasia
Sasa nikuulize kitu kimoja. Mkenya ana haki ya kuongea mahakamani na akasikilizwa, hataki kitu kama hicho, lakini sisi hatuna hiyo.
pia wewe una haki ya kuongea mahakamani ukasikilizwa, ila mtawala ambaye ni CCM kafanyaje?
Mm,
Kakamata mahakama, kakamata polisi.
Bwana Samani, Bwana Ponda,
Sawa.
umejua Kenya huyu dada anakuambia kuna mahali ya yani mko tu sawa, lakini kuna mahali tofauti iko kidogo tu ambaye kutoelewana.
mm,
Dada nakuambia demokrasia ambayo iko Kenya ni tofauti na yenye iko Tanzania.
yeah,
Kenya leo huwezi chukua opposition ukaweka ndani na Wakenya wanyamaze.
kabisa.
Ni mara ngapi kwanza wachata baba tangu zamani walikuwa wanasema huyo baba huyo mtu yao ndio tutashika. Walikuwa wanaongea tunasema utamfikisha seli gani? Yaani tunataka tujue ni seli gani atapelekwa. Na umejua demokrasia inaanzia kwa binadamu mwanadamu ya kawaida mpaka kwenye jeshi.
Mm.
Kila mtu anajua mpaka yake na kila mtu anajua sehemu mahali anaweza fika na kitu yenye anaweza fanya, na huyu nikimshika hii makosa yenye amefanya, nikimshika naweza mpeleka mahali fulani. Ni
Unajua, ngoja mimi niwaambie kitu.
kila mtu anajua.
Samahani kukukatisha my brother.
Ndio.
Kenya katiba yenu inawabeba. Nyinyi katiba yenu ni tofauti kabisa na katiba ya Tanzania.
Kweli.
Tanzania we still need constitution. Bado tunataka katiba. Katiba yetu ni mbovu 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 sana, na ndio imetufikisha hapa tuliko. Ni tofauti na nyinyi. Nyinyi katiba yenu imewabeba vibaya sana, kwa sababu mlibadilisha katiba, hamko na ile katiba ya zamani kama yani ya zamani. Nyinyi ya katiba yenu ni mpya. That's why imewabeba na inawapa haki yoyote ile mnayoitaka, na mkisimama mnasikilizwa. Lakini Tanzania hatuna katiba nzuri. Katiba yetu ni ile ya zamani ambayo inamfavor huyo huyo mtawala. Unaona?